Cha maisha. Tunaendelea na somo sehemu ya 5, kifungo cha maisha, na tuko kwenye kudili na kuviondoa vifungo, vifungo ambavyo vimekufunga au vimetufunga au vimewafunga, basi tunavishughulikia. Na hili somo tutakapomaliza kabisa, wale ambao mmefuatilia vizuri mtakuwa tayari mmeanza kufunguka, na wengine tayari mmeanza kufunguka. Kifungo cha maisha. Leo tunaangalia kifungo cha ngapi? Cha 5. Kifungo cha 5 ambacho kinamfunga mwanadamu asifanikiwe popote pale. Haya ambayo naongea hapa si yatungi, yapo pia kwenye maandiko. Na kabisa Biblia imeweka wazi kwamba mwanadamu anafungiwa wapi. Na ukishajua mahali ambapo unafungiwa, basi ni wewe uende kule ukafungue ili upige hatua. Maana hatukuumbiwa masikini, hatukuumbiwa shida, hatukuumbiwa mateso, hatukuumbiwa kula kwa jasho, hatukuumbiwa laana. Lakini sisi wenyewe tuna uwezo wa kuweza kuishi kwa mateso kwa kuamua wenyewe. Tuna uwezo pia kuishi maisha ya shida kwa kuamua wenyewe. Lakini pia unaweza ukaamua hapo ulipokaa, mimi bana, mateso sitaki tena. Mimi kuna baadhi ya shughuli sifanyi. Kwa sababu gani? Zinasumbua, zinakutesa. Kuna baadhi ya shughuli nafanya maana hazinisumbui, zinaniongezea baraka na viwango vya maisha. Kwa hiyo ni maamuzi. Kifungo cha 5 ni kifungo cha imani. Kifungo cha 5 ni kifungo cha imani. Mwanadamu anafungiwa imani. Narudia tena, mapato unayoyapata wewe ni kwa sababu ya imani. Narudia tena mara ya pili kwa ambaye hajanisikia, mapato ya aina yote yale yanatokea kwa Mungu au kwa wanadamu kwa sababu ya imani. Watu watakuja kwenye duka lako kununua bidhaa kwa sababu wanakuamini. Kama hawakuamini, hata ungekuwa na bidhaa za aina gani, watu hawanunui. Hawanunui. Hata kama ungekuwa na bidhaa zenye ubora kiasi gani, kama watu hawaamini, hawanunui. Kwa hiyo kumbe kazi ya mwanadamu anatakiwa afanyaje? Atengeneze imani. Jenge imani. Ndio maana ukiangalia katika ulimwengu wa leo watu wanapambania imani. Nafikiri pia mnafahamu kuhusu habari ya vita ya Israeli. Wanataka wachukue ule mji wa Yerusalemu. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaamini ule mji. Maana ule mji wakiuchukua tayari umeshika imani ya ulimwengu, na watu wote watafanyaje? Wataendea huko. Narudia tena mara ya tatu. Imani ndio ufunguo wa maisha yako. Ukitaka kufanikiwa, tengeneza imani. Okay, mfano mwingine kabisa, unaweza ukawa na bidhaa mbaya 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 na watu wakaja wakanunua wakanunua wakanunua. Kwa sababu gani? Wanakuamini na imani. Wakapanga msululu. Una bidhaa mbaya kweli, hakuna mtu anataka, lakini wako hapo. Kwa nini? Wanakuamini. Hata pia kwenye masuala ya magari, wale ambao mnafahamu mambo ya magari haya, kaangalie magari ya aina ya Mercedes Benz, bei zake ni zile zile, ni zile zile, hazishukagi zile gari, zinaaminika kwenye ubora wake. Haya, njoo wenzangu na mimi Toyota, Nissan, njoo Japani hawa, njoo hizi nini Vogivogi hizi zinateremka, lakini gari za Mjerumani ziko pale pale, bei yake ni ile ile, ni ile ile. Kwa sababu gani? Mjerumani ametengeneza imani ulimwenguni kwamba gari zangu ni ngumu, gari zangu utatumia miaka 20 30. Kanuni sasa hivi hapa Passo, si ndio? Passo au IST au nini au Spacio, unakanuna miaka mitatu imeisha, si ndio? Au hata Noah, kanuni Noah sasa hivi kaa nayo tu miaka mitatu mitano imeisha. Lakini zile mwenye bidhaa ameanza na kutengeneza imani. Ukitaka ubarikiwe, shughulikia imani, maana mapato ni imani. Unaelewa vizuri eh? Mungu mimi ananibariki au ananiinua kwa sababu kuna chembe ya haradali ya imani ambayo ananiamini. Naelewa vizuri eh? Mungu anakubariki wewe kwa sababu kuna maeneo amekuamini. Mungu asipokuamini, kuna baraka hutapata.
Upati kabisa, ni utaka upate maisha. Kuna baadhi ya jumbe Tanzania zinashukia hapa kwangu, hazishukii kwa nabii yoyote, zinashukia hapa kwangu. Kwa sababu gani? Kuna imani, yani kuna jinsi Mungu ananiambia huyu mwanangu kama ana kichaa fulani, yani huyu huwa hajaligi. Nikimwambia kaseme, yeye huwa hajali. Lakini hao wengine huwa wanajali. Wanaangalia wanadamu watasemaje, wanaangalia kuna kuuawa. Lakini mwanangu Steven nikimwangalia yeye ana kichaa. Ana kichaa ambacho hakijapona. Nikimwambia kaseme anaenda. Kwa hiyo Mungu kwenye engo za message za kitaifa ananiamini. Kwa hiyo kila jumbe ya taifa itapitia hapa. Kwa nini? Bwana ananiamini kwenye hiyo engo. Nanielewa vizuri eh? Na mwingine pia ana engo yake ya Mungu kumwamini. Na Mungu anakulipa wewe baraka, neema, rehema na kila kitu, kwa sababu kuna eneo anakuamini, akikutuma unaenda. Wewe Mungu akutume alafu usiende, alafu njoo omba baraka, haziji, haziji. Narudia watu wote kwenye video na kule YouTube ambao mnafuatilia. Mungu akikutuma mahali alafu usiende, umejifungia baraka mwenyewe. Bwana akikutuma kafanye jambo fulani alafu usiende, Mungu hakuamini tena, anatafuta mtu mwingine. Ndio maana Mungu akikutuma we nenda. Nguvu za Mungu haziji kwa kuomba tu, kwa kutenda yale ya nani? Yale ya Mungu. Ukiyatenda basi Mungu anafurahi sana. Hebu soma kitabu kile cha Ibrania 6:11. Ibrania 6:11. Pastor, hebu soma mara moja. 11. 11:6. Ni mstari ambao upo kichwani. Nafikiri soma ndio. Kwenye imani pale. 11:6. Alipata some.
Lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza.
haiwezekani kumpendeza huyu Mungu.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima
Kwa maana mtu anayemwendea Mungu lazima awe na nini?
aamini
Lazima aamini
kwamba yeye yuko
kwamba yeye yuko
na kwamba huwapa thawabu wale
na kwamba huyu Mungu anawapa thawabu wale
wamfuatao.
wamfuatao. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza nani? Mungu. Naelewa? Yaani Mungu anaangalia imani yako. Jamani, naelewa vizuri? Mimi hata nipite kwenye magumu gani, ninaamini Mungu hawezi kuniacha. Hata niumwe ugonjwa wa kufisha, wa kukaa chini, ninaamini tu Mungu hawezi kuniacha. Kwa sababu gani? Nimejifunza kwa Ayubu. Kwa Ayubu, Ayubu aliumwa sana mapele, lakini Mungu hakumwacha. Ayubu alifiwa na wake zake na watoto na wafanyakazi, akabaki mwenyewe, lakini Mungu hakumwacha. Lakini hata pia kwenye maisha yangu ya kawaida, Mungu hajawahi kuniacha. Wewe unaamini nini? Narudia tena, imani unaijengaje? Unajenga hivi: umeomba kitu ukaona Mungu amekufanyia, amini kwamba pia anaweza akakufanyia na mengine makubwa. Ni muda tu, swala la muda tu. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, kuna imani ya Mungu na za wanadamu. Yesu alipendwa na Mungu na nani? Na wanadamu. Mungu alimpenda Yesu, lakini pia hata watu pia walimpenda. Mimi na wewe ni Wakristo, lazima Mungu akupende na watu pia wakupende. Kuna watu wako hivi, as long tayari Mungu ameniheshimu imetosha. Pale kwenu kuna baba yako na mama yako, naye pia akupende. Okay, kuna upendo alafu kuna imani, akuamini. Bwana asifiwe sana. Hivi kwa nini Mungu alimpa nguvu nyingi Yesu? Hebu tu kila mmoja tujiulize. Kwa nini Mungu alimpa nguvu nyingi Yesu? Aliangalia imani yake kwamba Yesu ana nguvu nyingi, mimi Mungu nimempa Yesu nguvu. Najua nguvu hii hawezi kumzuru Mama Joan hata kimkosea, si ndio? Nguvu hii amenipa mimi, anajua dada yangu pale Cecilia hata kinikosea, najua Mungu anajua siwezi kumzuru. Kwa hiyo anamwaga. Lakini akijua hivi, nikimpa Steven Jacob nguvu nyingi, alafu dada yake kidogo tu akawa amemkanyaga hivi, atampiga, hanipi. Maana watu wote ni wa Mungu, si ndio? Kwa Mungu anaangalia nani nikimpa nguvu nyingi, hizo nguvu atazitumia kuwainua wengine, sio kuwaua wengine, sio kuwatesa wengine, sio wengine wapate manyanyaso. Ndio maana angalia asilimia kubwa ya Wakristo wengi, especially wachungaji, hawana hela. Kwa sababu gani? Njoo tuangalie kwenye mahubiri yao. Njoo tuangalie kwenye mahubiri yao. Wanapondana kweli. Si mnaona eh? Si mnaona eh? Wanasemana vibaya mno. Hawana hela. Wakiwa na hela, wakifikiri, okay, wakiwa na nguvu. Narudia tena. Ukienda kwenye mtandao wa YouTube unawaona watumishi wa Mungu wanasemana vibaya. Mara huyu ni Freemason, mara huyu ni hivi. Unajua bwana, katika hii dunia kuna kukosea eh? Hata watumishi wa Mungu hao kuna wakati pia wanakoseaga. Lakini mtu akikosea sio Freemason, si ndio? Sasa huyu tayari ndio amepata sehemu ya kumpigia mwenzake. Mjumlishie sasa, akawa na nguvu sasa. Ana pesa au ana mamlaka, anaenda kuua huyu mtu. Kwa hiyo Mungu hampi. Ni mchungaji mzuri, anaombea watu wanapona, lakini masikini fukara. Kwa nini? Mungu hamwamini kwenye nguvu. Ndio maana unasikia kuna kisehemu ambacho wewe na Mungu mmefanana. Sema sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura nani? Ya Mungu. Kuna vitu Mungu kwako havijui kama mjui. Yaani kuna jinsi wewe na Mungu kuna kufanana. That's why pia huwa anakupima. Kuna vitu pia kwani Mungu amekupa uhuru wako. Yaani akitaka kujua atajua. Lakini amekupa uhuru wako. Chagueni leo mtakaomtumikia. Umepewa ka uhuru. Kwa hiyo Mungu amekupa ka uhuru, lakini pia ufanane naye. Kwa hiyo kuna vitu akiona huyu mtu anaharibu haribu, sahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jamani, Mungu ni huyu huyu ambaye anabariki kila mtu. Ni huyu mmoja. Wewe haujiulizi kwa nini wengine hawabarikiwi? Haujiulizi. Si kwamba hawabarikiwi. Hawaaminiki kwa mbele za Mungu. Jamani, hata pia kibinadamu. Hivi kabisa wewe unaweza ukampa mtoto wako labda chupa ya chai, si ndio? Alafu muamini, utampa? Si haumpi. Kwa sababu ataangusha, si ndio? Atapasua. Tujenge imani. Bwana asifiwe sana. Tengeneza imani. Tengeneza imani. Hata kama unaanza business, biashara leo, usiangalie ile biashara. Jenga imani, watu waiamini kwanza. Hiyo imani ijenge hata ni miaka 5. No, hakuna tatizo. Mimi kuna watu wananipigia simu kutoka mikoa mbalimbali mpaka nchi za nje. Kwa nini? Kwa nini? Watumishi wa Mungu si wako wengi? Mbona wananipigia hapa kwangu kwa nini? Wengine kabisa wanatuma mpaka zaka zao hapa huduma ya Kristo. Sijawahi hata kuongea nao, hata kuwaombea sijawahi. Tena zaka kubwa, so hizo. Naelewa vizuri eh? Kwa nini? Imani. Mafanikio yatakufuata popote ulipo ikiwa una imani au unaaminika. Ndoa zinaharibika kwa sababu gani? Sio upendo. Unajua huyu mama hanipendi tena. Huyu baba hapana. Imani ndo hamna. Imani. Hakuna maisha mazuri duniani kama ya kuaminiana. Haleluya. Kifungo cha maisha. Unafungiwa wapi wewe? Unafungiwa kwenye nini? Uaminifu tu. Yaani Ibilisi anakuacha uombe, usali, alafu amekaa kwenye engo mali hivi, huyu mtu namvunjia imani tu.
Najua kaomba barikiwe na Mungu ameinua watu mbariki. Sasa Ibilisi amekaa kwenye yeye, anasema huyu namvunjia imani, hawa watu wasimwamini. Nasikia maneno huko yametokea huko, hujui yameanzia wapi. Unasikia huko, hujakaa sana, hujakaa sawa na wewe mwenyewe tena umejikwaa. King. Ndo yale yale. Imani mfanyaje? Ime left. Sijui unanielewa anachoongea? Bwana asifiwe sana. Pambana na imani. Anasema hii haiwi hivi hivi, bali kwa kusali na kufunga. Anasema mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtang'oa huu mlima. Mtawaambia uende kule na utaenda. Yaani mlima wenyewe utaung'oa ukiwa na imani tu. Yaani hakuna ambacho hakitawezekana duniani kama hauna imani. Bwana asifiwe sana. Hebu tu nikuulize, kwa nini Mungu amenizuia nisi assemble watu, nisikusanye watu kutoka nchi mbalimbali? Hata Ijumaa nilipigwa simu nyingi sana, watu wanataka kuja hapa. Nimezuia. Nimezuia. Unaweza kusema huyu mtumishi ana shida gani? Mbona wenzake wanatafuta watu? Kanisa lake lenyewe ukiangalia mtumishi haina watu. Lakini watu wanapiga simu wanataka kuja, mbona haruhusu watu? No. Hapana. Faith. Naangalia imani. Kuna watu kabisa wanakuja huduma ya Kristo kabisa wanamtafuta Mungu. Ni kweli kabisa wana mahitaji yao, wana shida zao, lakini ndani yao mioyo yao ni ya Mungu. Alafu kuna wengine hawataki kusikia habari ya Mungu. Mtumishi unageuzwa kuwa mganga wa kienyeji. Unakuwa mchawi. Tukupe sadaka utuombee hapa tupone. Tukupe nini? Zaka, alafu tuombee hapa hivi. Unageuza unakuwa mganga sasa. Isipokuwa wapi yule hamna kitu. Nishatoa zangu nyingi sana pale, hamna kitu. Kumbe imani, huyu mtu imani yake sio ya Mungu, ni ya vitu. Anaamini katika material, katika fedha. Kumbe angeamini katika Mungu, huyu Mungu angefanyaje? Angembariki, kwa sababu sinaombea wengi, si ndio? Na wengi si wanafanikiwa. Na anayemwona si huyu Mungu, lakini huyu mtu imani yake haipo kwa Mungu. Haipo kwa Mungu, kwenye material. Naenda nimemuona Stephen Jacob akitabiri hiki kitu kimekuwa. Na mimi niende nitabiriwe mambo yangu. Sio Mungu akae ndani yake. Sio Mungu amuongoze. Nitabiriwe uchumi wangu, niombewe, nishike fedha, nikae vizuri. Mungu hapana, Mungu hafanyi. Hafanyi. Mimi mara nyingi huwa wakinipigiaga simu huwa na maswali manne tu waga naulizaga. Mtu akiajibu yote jua basi wewe karibu. Karibu njoo tuendelee. Aikosea moja moja tu ndio huyu bado. Bwana asifiwe sana. Huu ulimwengu unapita Tusisahau dunia inazunguka hivi. Kabla ya mimi hapa na nyinyi hapa kuna watu walikuwepo huko nyuma, si ndio? Walikuwepo. Wakina Suleiman walikuwepo, hawapo leo. Uko wewe na mimi hapa. Wakina Paulo, wakina Daudi, wakina Yesu walikuwepo duniani, hawapo. Leo niko mimi na wewe. Tumewajua wakina Paulo, Daudi kwa sababu gani? Material, vitu, utajiri. Nini? Imani zao. Huyu Mungu alimtukuza sana duniani hapa. Ndio kitu ambacho mimi sasa hivi nafanya sana. Mungu, nipe nguvu nikuinue wewe. Nitie nguvu nikutukuze wewe. Hata nikifa siku moja niache historia duniani kwamba kweli Stephen Jacob alimtukuza Mungu wake kwa kipindi chake, kwa zamu yake. Mimi siangaliaje watu wanasema nini. Bwana ananiambia nenda kasema, nasema ili iandikwe historia. Huyu mtumishi hakuwa mtafuta hela. Alikuwa kweli Mungu wake anamtukuza vizuri. Bwana asifiwe sana. Na wewe lazima ujenge hiyo. Kuna wengine kabisa hata kwenye familia zao hawaaminiki. Kwa sababu gani? Hawana historia yani ya utukufu wa Mungu kwenye familia.
Hakuna kitu kinaondoa imani kama uongo. Na hii kitu walokole wengi wanayo. Hakuna kitu kinafuta imani kama uongo. Narudia tena, hakuna kitu inafuta imani sekunde moja kama udanganyifu. Ni bora ukanyamaza. Hata ni mume wako analeta habari, ni bora ukanyamaza, kaa tu kimya. Kaa tu kimya. Anaongelea huku, wewe amka, ingia chumbani. Kaja chumbani, amka sebuleni. Kuna anaendelea, chukua simu, piga. Piga simu mama yako, msalimie. Mama huko mnaendeleaje? Ili maneno yaishe, usije kaongea uongo. Naelewa vizuri? Haleluya. Uongo unafuta imani sekunde, sekunde inapotea. Kaangalia hata kwa asilimia kubwa ya watu wenye mahusiano ya ndoa, familia au rafiki au biashara au kazi. Uongo ukiingia tu. Kuna sehemu moja juzi hapa nimeenda kuna nini kutengeneza gari hapo hivi. Nimeenda gari ni nzima, mlango ule mlango wa nyuma wa kuingilia wa abiria ndio Wakanichomolea pale kitu chapo wakakitoa ili eti baadaye ili afu na unajua huu mlango wako hizi bush zake sijui nini zimekufa, kwa hiyo tuweke zingine. Kaambia bana mimi lost na hela sijapanga. Kumbe kashatoa siku nyingi. Na hapo hapo tayari nishamuungisha hapo mastikava, yaani vitu kama vya laki ngapi, vya tatu hivi. Lakini eti kitu cha shilingi 10,000 tu kaniibia. 10,000 tu. Eti katoa tu ili ya nimwambia basi fanya. Narudi hivi nyumbani huku na mlango fungue, mlango kwa nje unafungua, ndani haufunguki. Umeona eh? Nishahama pale. Na kabisa ndugu kabisa tumeongea vizuri kuhusu karabati gari, yani hivi kabisa, lakini ona naondoka na hela zangu. Naenda kwa mwingine. Yaani zinahama hapo. Zinamwendea mwingine. Kwa nini? Amekosa uaminifu. Mimi nawaambia jengeni imani. Jengeni imani. Yaani imani ndio kila kitu. Ndio kila kitu. Yaani imani ndio kila kitu kwenye maisha. Ndio kila kitu. Mke wako, mume wako au mwenza wako hata akufanyie nini, wewe usivunje uaminifu, usivunje, nyooka hivi. Nyooka tu, nyooka tu. Amechiti yeye, wewe usichiti, wewe usidanganye. Wewe nyooka tu, nyooka tu. Wewe nyooka tu. Wewe unacheka. Haleluya. Wewe nyooka tu, wewe kwa sababu gani? Mwisho wa siku atakuja akae kwenye miguu yako hapa chini. Mtu anayedanganya siku zote anakaa kwenye miliki yako. Wewe unakuwa na nguvu juu yake kama sasa mjui hicho kitu. Narudia tena. Mtu ambaye anakosea kosea, muongo muongo, mwisho wa siku ana lazima a bow down, lazima aende chini. Atakaa kwenye control yako. Lazima. Sasa kama yeye ni muongo muongo na wewe muongo muongo, sasa si kuzimu hiyo. Kuzimu hiyo. Wote hapo ni mashetani tu. Shetani huyu mweusi, huyu mweupe. Ndio. Na hamna kitu hapo. Sababu kwenye familia lazima mmoja awe kiongozi, lazima. Lazima mmoja awe kiongozi. Aidha ni mama au ni baba. Lakini kiroho kiongozi ni yule anayeaminika. Yule anayeaminika automatic rohoni na mwilini anakuwa kiongozi. Si ndio? Kaangalia hata pale kwenu kama mko 6 au 7 au mko 9 au 10, angalia yule ambaye anaaminika, utagundua ndio kiongozi wa hiyo familia. Kaangalia utaona tu, au wale wanaoaminika, tuna wao ndio viongozi wa hiyo familia au huo ukoo, utaona tu. Hata pia katika vyama hivi vya kisiasa, vya kijamii, angalia tu mtu, hata kama mtu hampendi, lakini huyo hatumpendi, lakini awe tu kiongozi. Kwa nini? Anamwamini huyo mtu. Naelewa vizuri? Yaani hawampendi. Ni sawa na hapa kwetu huduma ya Kristo. Wanatusema, lakini utasikia, lakini pale ukiombea unapona. Wanatusema kweli yani pale huduma ile familia, lakini nukta. Bana pale ukienda pale ukiombewa unapona. Si ndio? Wanasema.
Kwa sababu gani? Mimi nimenyoka, sifanyi huduma za kubahatisha. Haleluya. Mtumishi yule hana kadogo. Ngoja nikamsikia anasema mtumishi yule hana kadogo, kwake yote ni makubwa. Lakini akikuombea na akikushauri mambo yako inaenda. Yaani kuna mengine hanikubali, lakini kwenye ya rohoni mimi ni mtu wake tu, ni kiongozi wake tu. Mengine kabisa huyu bana anajua, lakini hapa yuko hivyo. Na wewe pia uwe hivyo. Maana pia kiuhalisia sisi ni wanadamu, si ndio? Siwezi kufanana na jamii, siwezi. Lakini ile ya Mungu naisimamia. Si unanielewa vizuri? Jenga imani. Na usiruhusu mtu akuchafulie jina. Usiruhusu. Kuna wakati ukisema vibaya, na wewe toka, zungumza, correct, sahihisha. Sema hii sio kweli. Yaani sema alafu watu wenyewe waamue ku correct. Huyu mama unajua ana mkono mrefu, ni mwizi. Toka sema. Jamani, wanasema mimi ni mwizi. Nionyesheni nimeiba wapi? Onyesheni basi ni wapi nimeiba. Haleluya. Au kubali. Ni kweli, ni shida ilinipata, ni kweli nikaiba. Kwani mimi si mwanadamu? Lakini mtu kaiba kweli alafu anakataa. Kubali. Ni kweli, ni kweli kabisa. Juzi kweli niliiba sukari kilo 2 pale kwa sababu kweli nilikuwa na hali mbaya, watu wangu sijui watakula nini. Ni kweli wanakuamini kwa mazuri na kwa mabaya, kwamba huyu mtu ni kweli akikosea kweli anaongea. Hapretendi. Unajua mimi siko, hapana. Imani hiyo. Hebu unajua imani sasa na mtu mwenye nani, mwenye account benki ikiwa empty. Yaani mtu ana account benki au M-Pesa au Airtel Money. Alafu anaweka hela kule, sawa eh? Anaweka hela, ameweka 10,000, 20, baadaye inafika milioni 100. Huyu mtu anajiamini sana. Kwa nini? Kwa sababu gani? Sizidi sana hela. Zikiisha pale hajiamini. Unaitwa kwenye nani, kwenye kikao cha familia, unavizia waongee, mimi naingia mwishoni. Swala sio kuingia mwishoni, swala huna hela. Utaenda kuaibika pale. Acha waongee alafu mwishoni ndio nitaingia. Jamani, ndio. Unajua bwana, foleni jamu. Bwana, msamehe bure. Ilikuwaje? Unajua hapa washaongea, washachakata, washapanga, wewe ni kumalizia tu. Lakini just imagine unaenda kwenye kikao labda cha familia, alafu benki account imeload na mzigo mkubwa. Kwanza unaingia kibabe. Unakaa unasikiliza kwamba umeelewa eh? Imani. Sasa imani ndivyo ilivyo, kama hivyo. Jinsi unavyotenda matendo ya kweli unawekeza. Jinsi unavyomtendea mume wako kwa ukweli au mke wako umewekeza. Jinsi unavyotendea watu wako umewekeza. Inajaa, inajaa, inajaa. Hawa watu au huyo mtu wa baraka yako kamwe hatakaa kuache. Kwa sababu gani? Umewekeza, umeweka. Jinsi unavyoongea uongo na kuharibu ndio unatumia, naisha, naisha, naisha. Baadaye watu, huyu hafai tena, huyu hafai. Kwa nini? Benki, account fanyaje? Umetoa hela zimeenda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungo cha imani, usifungiwe imani. Tengeneza imani. Tengeneza kuaminika, uaminike. Ukipewa kazi fanya vizuri, fanya kwa ubora, mpaka mtu aseme kweli huyu mtu huyu, acha. Huyu mtu kweli ukimpa kazi yako anafanya vizuri. Tunaambiana huko, unaweza gani? Enda kwa fulani. Mimi sasa hivi hapa, nipo hapa nikiambiwa mahali gani kuna mafundi wa hovyo wa magari, nasema Disemba. Na kule wapi kule chini kule kwa nani kule wapi kule wakaelekeza kule yeye. Mahali gani ambako hakufai gari yako siku yake, nasema usiende Disemba pale, watakuibia tu Disemba pale, watakuibia tu. Yaani ile ukakaa tu hivi wameiba. Nitakwambia usiende Disemba na kule chini wapi huko kwa nini kwa huko usiende kule.
Kwa nini? Hakuaminiki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bidhaa za kununua za gari, nitakwambia kanunua hapa, nitakwambia usinunue Arusha. Sababu Arusha wanaangalia umeendaje. Yaani jamani, yani mambo haya. Na sio tu magari, hata pia chakula. Toka hapa sasa hivi, yani sasa hivi maisha haya, Mungu atusaidie tu. Ukiwa tu umevaa vizuri, si ndio? Nenda hapa tu sokoni hapa, kanunua tu viazi, wanakuangalia. Amekujaje huyu? Huyu ana hela huyu. Viazi sado moja 12,000. Wakati sado 5,000, yani ndio hivyo. Ndio maana angalia asilimia kubwa ya watu wenye hela hawaendi kununua bidhaa masokoni humu. Wanaenda wapi? Supermarket. Kwa sababu gani? Kule kuna bei ya watu wote. Kuna bei ya watu wote. Unaona? Yaani huku sipigwi. Kila kitu kina bei yake. Soda mia, kila kitu kina bei yake. Njoo huku sokoni kwetu huku. Wanakuangalia huyu dili imekuja imeingia hapa. Nguo ya shilingi 2,000 unauza 20,000. Umeangaliwa tu hivi. Juzi naekewa tinted 30,000 jamani. Kweli? 30,000. Yaani mtoto tena amegoma, hapana, bila hapana. Ndio mtu mmoja akaja akaambia wewe sikiliza, 10,000 njoo, njoo. Kwa siri akanitoa. Amenizidi naye. Dirisha mbili kuna huku. Ndio akanitoa. Ananibia. Yaani siku hizi bongo hii ukienda sokoni hivi wanakuangalia. Yaani ulikuwa hivi ukienda uende ukiwa umevaa vibaya vibaya, umechafuka chafuka, una vumbi kichwani, uko hivyo hivyo, mara yako uende hivyo. Ah, huyu hana hela, mpe uhalisia. Alafu hata pia ukibageni wanakubaliki. Wanakubali. Cha shilingi 5,000 basi bei bana mimi 2,000. Wanakubali. Nenda wewe sasa. Nenda pale, nenda wewe pale. Umejipiga marashi unanukia. Ah, huyu hela hii hawakubaliki. Kanga, yaani ninayoongea si kweli. Kaangalia matajiri wote au watu wote wenye hela hawaendi masokoni humu wakuti. Sio kwamba hawapendi, wanapigwa. Wanapigwa. Hawaendi kununua hata nguo huku masokoni. Kwa sababu gani? Wanatandikwa. Kwa hiyo hawaendi. Unaachia mtu gari unakuja kukuta kwa hiki hakipo, hiki hakipo. Ni bora uende, mtu anaona ni bora niende kwenye garage fulani ya mhindi fulani achukue hela nyingi, lakini gari iko safe kama ile kule vile. Kuna garage moja iko nani, iko kule maeneo ya wapi kule? Kule chini. Haya. Bwana sana. Nawaambia haya kwa mifano ili nini? Na wewe kwenye sehemu yako fanya kwa nini? Fanya kwa uaminifu. Usiweke tamaa za fedha, tamaa za mali. Fanya kwa nini? Kwa uaminifu. Utavuta dunia nzima itakufuata wewe. Nzima. Utavuta dunia nzima itakuja kwako. Hata kuna mzungu ameingia Bongo, ataambiwa sehemu nzuri pale, ile pale. Imani tu, imani tu, imani tu. Mungu atafuta watu wenye imani. Hata mimi mwenyewe pia natafuta mtu wa kumwamini. Na mimi pia najijengea mazingira pia niaminike. Kuna baraka wewe unayo, mwingine hana. Kuna mwingine anayo, huyu hana. Ili hizi baraka zi exchange media, yani ambacho kinaunga hapo pande mbili, faith. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mabinti wameolewa kwa sababu ya imani tu, na kuna vijana wamemuoa binti fulani, yaani binti amekubali kuolewa na huyo kijana kwa sababu tu ya imani ya huyo kijana. Kijana hana yani zile sifa zile za wanaume hapa nisiziseme, hana hata moja, lakini tu ile imani yake. Binti anasema hapa mahali sahihi nikaa hapa nitulie, hapa hapa nitulie, mengine tunayajenga. Kwa nini? Imani tu. Au haleluya, imani.
Au tena ni kijana leta nyingine hii. Au tena ni kijana hivyo hivyo, kamuona binti hana sifa zile za kibinti zile, lakini kaona imani, nafuu nikae kwa huyu binti niishi naye. Hana sifa za kibinti, lakini kwa sababu anaaminika, hata nikae hapa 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 hapa, mengine yote nitatengeneza. Ndivyo inavyokuwaga. Hatuoi, hauolewi au hauoi kwa sababu eti mtu ni mzuri sana au ni handsome sana au ana hela nyingi au ana mali nyingi. Hapana, kwa sababu wewe hautaishi na zile pesa au ule uzuri. Utaishi kwenye imani yake. Ndio maana Mungu akawaambia watu, wana wa Mungu waoe na kuolewa na wana wa Mungu. Usiolewe wala kuoa na wana wa wanadamu wasiomjua Mungu, wasiokuwa na imani. Yaani kwa lugha ya fundisho, kaishi na mtu kwenye engo ya imani. Shirikiana na mtu kwenye engo ya imani. Kabla hamjaanza ushirika, cheki kwanza imani imekaaje? Imani imekaa vipi? Hapo kwanza. Wewe mtu hata umjui, anakuletea bidhaa hapa, anakuuzia. Anza kwanza kutrace background yake. Kauzia wangapi? Na hao waliowauzia ilikuwaje? Wamefanikiwa au ile bidhaa ni sumu? Ulizia kwanza. Kuna mtu alikuja hapa siku moja tena ananiuzia waya wa mic. Kaiba kule kwa nani, wapi kwa nani huyu? Sauti ya Yesu kule. Kaiba waya kule wa mic, ananiletea hapa, ananiuzia hapa. Ananiambia mtumishi, mimi siwezi kukuuzia waya mbovu. Kaambia pima. Ah, wewe kama una mixer, ngambia wewe pima wewe nione. Nikamuuliza, huyu waya umetoa wapi? Nilikuwa kwa huko tu nikaokota. Unaokota waya wa mic. Waya wa mic unaokota wapi? Eti waya wa mic. Unaokota waya wa mic. Nikamuuliza wewe unasali wapi? Ah, mimi nasali KKKT. Ah, sasa huku ni wapi? Kuna kanisa liko hapa hivi, kuna kazi ambayo nilipewa ya kupaua, sio tu kupaua. Kwa hiyo akajua huyu tayari, kapiga pale pale, analetea hapa, ananiuzia hapa. Haya, nimenunua. Nimekaa nao, si ndio? Akashikwa. Akaambiwa yeye ndio mwizi. Alafu alinunua naye ni mtumishi wa Mungu. Umeona? Nimeshirikiana wizi tayari, uharibifu unaingia hapo. Usifanye kitu mpaka utrace, uangalie imani imekaaje. Otherwise ufanikiwi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka tuombe leo Mungu. Hai. Baba niaminishe, Baba niaminishe, Baba niaminishe kwa watu wako. Baba muaminishe huyu kijana, muaminishe huyu mama, muaminishe huyu binti kwenye biashara yake, wateja wake wamwamini na wakae kwake katika jina la Yesu. Mpe uwezo wa kuaminika, mpe uwezo wa kuaminika. Baba akaaminike. Maana umesema ya kwamba pasipo imani hatuwezi kupendeza wewe. Bwana, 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 Bwana Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Hebu omba, hebu omba, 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 omba. Bwana akuaminishe, Bwana akuaminishe. Wakati mwingine ilikuwa upande cheo lakini hauaminiki. Bwana akuaminishe. Wakati mwingine kabisa umefanyiwa uchawi ili kazi yako isonge mbele, watu wasikuamini tena. Ondoa huo uchawi wa imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, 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 Bwana Yesu, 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 Yesu. Muaminishe huyu baba, muaminishe huyu kijana katika jina la Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Sema ninaondoa kila imani mbovu, imani za kichawi kwenye maisha yangu, kwa mwenza wangu, ninaondoa katika jina la Yesu kila imani ya kuzimu iliyosimama kwenye mwili wangu, kwenye afya yangu, kwenye maisha yangu, naiondoa Kwa damu ya Yesu. Hebu kila mmoja uombe, kama ni uombe, ondoa imani za kichawi, ondoa imani ya uchawi, imani ya udanganyifu, imani ya maanguko. Bwana akaiondoe, Bwana akaiondoe, maana anasikia, maana anasikia. Baba Mtakatifu, wakanijengea imani ya kichawi katika mtaa, wakanijengea imani ya kichawi katika maeneo, katika nchi. Bwana Mtakatifu, ile imani ya kichawi ninaiondoa sasa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu ikatuachie, ikaachie kanisa, ikaachie, ikaachie, ikaachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakajenga imani ya kichawi kwenye ndoa yako ili uwe na vurugu, wakajenga imani ya kichawi kwa watoto wako ili msipatane, wakajenga imani ya kichawi katika ukoo wako ili usiwe wamoja. Ramando makato rianda rabasika, katika jina la Yesu naondoa hiyo imani, naondoa hiyo imani ya kichawi katika jina la Yesu. Naondoa hiyo imani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba, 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 kila mmoja usikie kimya. Ondoa imani ya kichawi, ondoa, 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 ondoa. Ninaondoa, naondoa, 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 naondoa. Naondoa, naondoa, naondoa imani ya kuzimu, ninaondoa, naondoa, naondoa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kuzimu ikuachie na imani zake, kuzimu ikuachie na imani zake na mipango yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, ikuachie hiyo imani ya kuzimu, ikuachie, ikuachie kwenye kazi zako, ikuachie kwenye hiyo biashara, ikuachie kwenye ndoa, hiyo imani ya kuzimu ikuachie, ikuachie. Sema niachie kwa damu ya Yesu, niachie wewe imani uliyonishikilia, niachie kwa damu ya Yesu. Hebu omba, omba kuachie, omba kuachie, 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 achia, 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 achia maisha, achia wewe imani ya kuzimu, achia, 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 achia. Rianda rabasika manto rinara basi kete rianda rabasika, katika jina la Yesu. Hebu omba, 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 omba. Omba usikae kimya, omba usikae kimya, omba, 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 omba kila mmoja katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sema, ewe Roho wa mbinguni, shuka sasa ukanijengee imani, ukanijengee imani kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, kwenye mahusiano niliyokuwa nayo. Sema, ewe Bwana, nipe imani, nipe imani katika nchi yangu, nipe imani kwenye familia yangu, nipe imani kwenye kanisa, nipe imani. Roho wa Mungu, ingia ndani yangu, kwenye maisha yangu, ukanipe imani. Hebu omba, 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 omba sasa. Roho wa Mungu aingie ndani yako akujengee imani. Bwana akupe imani, akupe imani. Yanda rabasika makanto rianda rabasika. Bwana nipe imani, nipe imani ya kwamba wewe unaweza, kwamba wewe haushindwi na jambo, ya kwamba wewe ndiye yule ambaye ulikuweko na ambaye upo na ambaye utakaye kuwepo. Bwana nipe imani kama ile ya Ayubu akakuamini wewe. Bwana weka ndani yetu imani. Yanda rabasika, kifungo cha imani ya kuzimu kituachie kwa damu ya Yesu. Baba, naomba imani yako, ninaomba imani yako ikajae ndani yetu, ikajae ndani yangu. Karabasika yeta ramando makanto rimasato rianda rabasika. Kati kwenye video hapo ulipo, mkono wako miwili nyosha juu niombe. Kule YouTube pia unaniangalia muda huu, nataka nikuombee Bwana akuwekee imani. Wewe ambaye unahitaji Bwana akupe cheo kazini kwako, Bwana akupe imani kwenye biashara, Bwana akupe imani uaminike ili uweze kuuza na ufanye kazi ya Mungu vizuri. Funga macho yako kila mmoja nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana naomba sasa moyo wa imani kwa hawa mama, kwa hawa baba, kwa vijana, kwa watoto walioko mahali hapa. Bwana naomba kwa ajili ya watu kwenye audio, kwa ajili ya watu kwenye video, kwa ajili ya watu wa YouTube. Baba naomba sasa ukawajengee imani. Yuko mtu mahali hapo Bwana Yesu anahitaji kupanda cheo lakini haaminiki. Bwana mpe imani sasa, mpe imani. Yuko mtu Bwana Yesu mahali hapa anafanya biashara lakini watu hawaamini ile biashara. Bwana jenga imani, fanya kitu Bwana, fanya Bwana Yesu tukio.
ili Bwana watu hawa wakaaminike katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Majini, mapepo, kuzimu inayosimama juu yako, mbele yako, ili kuzuia usiaminike, kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu inaondoa kwa damu ya Yesu Kristo, ikuachie katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mapepo yaliyokaa mbele yako, mapepo kwenye familia, mapepo kwenye mtaa, mapepo kazini, yanayosimama kushikilia imani ya kuzimu usiaminike, kuanzia sasa ninaondoa katika jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu. Bwana, ninaomba sasa ukafanye imani ndani yao katika damu ya Yesu Kristo. Mkono mmoja weka moyoni, wa kushoto, kulia nyosha juu. Bwana, ninaomba kwa ajili ya afya ya watu wako kwenye audio. Bwana, ukaachilie afya kwenye miili yao, hakuna magonjwa ndani yao. Nafuta kila ugonjwa uliopita kwa njia ya imani, nafuta katika jina la Yesu Kristo. Nafuta hapa Arusha kwa damu ya Yesu. Nafuta kule kwenye video kwa jina la Yesu. Nafuta, nafuta, nafuta. Nafuta, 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 nafuta kule YouTube, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna magonjwa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kiuno, mgongo, mabega, katika damu ya Yesu Kristo. Magonjwa ya kiuno katika jina la Yesu Kristo, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa uwe hai, uwe mzima, uwe hai, uwe mzima, uwe mzima. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, naomba sasa malaika wako kila mmoja akamuongoze katika njia ile uliyopanga. Baba, ukaonekane juu yetu. Haleluya, amen. Basi naomba hapo ulipo tu ushike sadaka yako vizuri. Haleluya. Ukiwa umekaa, tukaa tu. Ukiwa tumekaa, tukae tu. Shika vizuri sadaka yako, alafu utaomba Mungu akafanye jambo. Mungu anaweza, Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Watu ambao hawakuamini, Bwana ataachilia tukio. Patatokea tukio, na hilo tukio litawafanya watu wakujie wewe, yaani watalazimishwa wakufuate. Kama ni biashara, patatokea tukio, watu watakufuata wewe, watakuja tu, na huo ndio utakuwa ndio mwanzo wako wa kupiga hatua. Na wakija, jenga imani. Mimi nitaomba hapa Bwana afanye tukio. Kama una madeni ambayo unadai, Bwana afanye tukio. Hao ambao unawadai wakulipe, wakulipe kwa damu ya Yesu. Wengine kabisa mnadai lakini hamjui, mmedhulumiwa, hamjui. Bwana apige tukio, apige tukio wakuletee pesa zako. Wengine ni nafasi, ni vyeo ilikuwa mpewe, lakini kuna watu wanazuia zuia hapo. Bwana afanye tukio, afanye tukio. Hata juzi mmeona niliomba hapa, okay, nisiongee sana, lakini nilisema kwenye Wizara ya Afya kule, nikasema wanakosea hawa, wanakosea pale wizarani, wamekosea kupanga. Huwezi kuweka waziri wa anyway, lakini Bwana akafanya kitu pale. Leo hii wanaamini ambacho nimekiongea. Funga macho yako niombe sasa, Bwana akufanyie jambo. Randa rabasika yamanto rianda rabasaya, katika jina la Yesu. Bwana fanya jambo kwa kupitia sadaka aliyoshika huyu mama, aliyeshika huyu baba, na hata wale ambao wameachilia sadaka zao mahali hapa za zaka kule mikoani, katika jina la Yesu Kristo. Kule kwenye YouTube wale ambao wameachilia zaka zao mahali hapa, ambao wanaachilia, Bwana naomba ukafanye tukio la ukombozi. Bwana wafanyie tukio la ukombozi, wakombolewe sasa. Maana mimi ni mtumishi wako, nami umeniweka ili kuwasaidia watu wako wapande viwango, wasikae mavumbini, wapande, wapande, wapande. Maana wewe ni Mungu unayepandisha watu utukufu kwenda utukufu. Nami niko mahali hapa kuomba juu ya watu wako wakapande utukufu hadi utukufu, katika fedha, katika mali, familia, ndoa, kanisa. Rapa kanto rianda rabasika yemantarabasaya mandori masa torianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo. Na ushusha utukufu wa Mungu juu yako sasa katika damu ya Yesu. Utukufu wa Mungu kashuke sasa kwenye kazi yako. Sura ya Mungu kashuke kwenye maisha yako Katika jina la Yesu Kristo kwenye afya yako ikashuke kwa damu ya Yesu, maana ni Bwana mwenye imani, ni Bwana anayejenga imani, ikashuke leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Kuanzia sasa ufunguke na achilia matukio kwenye nchi ambayo yataachilia pressure juu yako, yataachilia pressure ya msukumo ya watu kukufuata wewe sasa na kuachilia baraka kwako. Pressure ikapite, pressure ikapite, msukumo ukapite, kaskazini, kusini, magharibi, watu wakasukumwe sasa, waje waachilie ile baraka ambayo Bwana amekusudia kwako katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana, ongoza watu wako kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya,